Kilimo, mti wa mgongo wa taifa, ambapo inakadiriwa kuwa zaidi ya asilimia 75 ya Watanzania wanajishughulisha na shughuli za kilimo ili kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Lakini mbali na wengi kujishughulisha na shughuli za kilimo, bado nchi ya Tanzania inaagiza nje baadhi ya bidhaa za chakula ili kukidhi uhitaji wa chakula kwa watu wake. Kutokana na hilo, serikali ya Tanzania iliamua kuja na mkakati maalum chini ya Wizara ya Kilimo unaojulikana kama Jenga Kesho Iliyo Bora, maarufu kama BBT, ambapo mpango huu ulizinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipotoa rai kwa vijana na wanufaika wa mradi huu kufanya kazi kwa kujituma ili kuweza kuleta tija kwa nchi kwa kulima kibiashara.
Niwaombe sana vijana wangu, watoto wangu, mliojikubalisha kuingia kwenye mpango huu, nendeni kafanyeni kazi. Serikali iko mbele yenu. Kama alivyosema Waziri wa Kilimo, yale yote ambayo tumewaahidi tutawapatia, tutawapatia. Tutataka mfanye kazi ya kuzalisha. Kuzalisha chakula, kuzalisha mazao ya biashara ambayo yataleta tija kwa taifa letu. Na kwa bahati nzuri, zamani tulikuwa tunatenganisha mazao ya biashara na mazao ya chakula. Lakini leo tunavyozungumza, kutokana na mabadiliko ya chumi za dunia, mazao yote ya kilimo ni kilimo cha biashara. Mchele leo ni kilimo cha biashara. Mahindi ni kilimo cha biashara. Maharage ni kilimo cha biashara. Kwa kila kitu, vitunguu, vyote ni kilimo cha biashara. Kwa sasa tunasema tunalima kibiashara badala ya kutenganisha kilimo cha biashara na kilimo kingine. Wote tunalima kibiashara. Zao lolote, lengo letu ni biashara. Kwa watoto wangu na wote mlioko mashambani, twendeni tukalime kibiashara. Kwamba suala hili ni la kitaifa na sio la Wizara ya Kilimo peke yake. Kwa hiyo kwenye kilimo watu wa maji watahusika, watu wa umeme watahusika, watu wa ardhi watahusika, mazingira watahusika, sekta mbali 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 zitahusika. Na niombe mawaziri wangu, kama hamna kamati, mkaunde kamati ya mawaziri mtakayoshughulikia jambo hili. Sitaki kusikia tumeshindwa. Hakuna kushindwa, lazima twende na lazima tufanikiwe.
Kwa mpango mkakati huu unaolenga kuifanya nchi ya Tanzania kuwa moja ya nchi zinazozalisha chakula duniani ifikapo mwaka 2030. Na hapa ndipo ajenda ya 1030 ilipozinduliwa, ambapo mbali na serikali kufanya jitihada hizi za kutoa ajira kwa vijana kupitia mradi huu wa BBT, yani Jenga Kesho Iliyo Bora, kwa wakulima wa vijijini wanaona mchakato wa kuwapata wanufaika ufanywe marekebisho ili kupata watu sahihi watakaoweza kuleta tija kwenye sekta hii.
Nilikuwa napitia pitia ule uchaguzi kwanza wa wale vijana wanaowachagua. Nafikiri na yenyewe yuko changamoto kubwa sana, kwa sababu umemtengenezea miundombinu, bado unakuwa unamwahidi kumpa posho, si ndio? Halafu huyo mtu umemchagua kutoka kwenye mazingira gani? Kuna mtu mwingine kabisa kuanzia mwanzo maisha aliyokulia hajawahi kugusa kilimo, hajakulia kwenye mazingira ya kilimo. Wapo vijana ambao wamekulia vijijini kabisa, na hata kwenye uchaguzi wangekuwa naenda kwenye maeneo wanakotokea, ana historia gani? Sasa unamchukua mtoto amekulia da mjini, au unamwambia akalime, na yenyewe ni changamoto kabla hata ya kumbadilisha huko kwenye mtazamo yake, ili aone kwamba humu kuna faida. Lakini ni hatua nzuri, ni hatua nzuri nani ya kumkomboa kijana, hasa hasa wanaomaliza vyuo. Ni hatua nzuri mojawapo. Lakini nilikuwa nasikia kwenye mambo ya bustani walikuwa wanawapa eka 5. Eka 5 ni nyingi. Eka moja kwenye bustani kama mtu anaitunza vizuri, hata eka moja inatosha sana. Inaweza ikakutoa kwenye maisha kabisa.
Mbali na serikali kutoa kipaumbele kikubwa kwenye sekta ya kilimo, Na kutoa ajira kwa maafisa ugani na kupewa vitendea kazi ikiwemo vipima udongo pamoja na pikipiki, lakini uwezeshaji zaidi unahitajika ili waweze kuwafikia wakulima hasa walio vijijini.
Tunao maafisa ugani karibu walau kila kata, basi inaweza hawako kwenye kila kijiji, wapo kila kata, lakini serikali imewapa pikipiki, lakini zile pikipiki ili watufikie sisi wakulima. Shida ambayo ninayoiona, wale mabwana shamba hawawezeshwi, hawapewi hela ya mafuta ya kutufikia mkulima. Nikimhitaji bwana shamba nafikaje kwenye shamba langu pamoja na kwamba ana pikipiki? Sasa serikali pamoja na kununua zile pikipiki, walau wangezilazimisha halmashauri basi ziwape hata posho ya mafuta ili waweze kutufikia wakulima, kwa sababu nimeona hii kuna kampuni hii ya East West, wao wanatufikia wakati wowote. Sasa wao wamewezaje kama kampuni tofauti na serikali? Lakini naona vijana wao wako motivated. Maana ni masaa 24 wanaweza kukufikia ukiwa na changamoto shambani. Sasa mabwana shamba hawa wangewezeshwa na wao hao wa serikali, nafikiri ingekuwa ni fursa nzuri sana, kwa sababu ninaona mkulima ambaye ni mbumbumbu hawezi kuzalisha kwa tija, hawezi kujua mbegu ipi inamfaa kwenye eneo lake, ni mbegu ipi ina tija. Lakini vile kuna swala la viuatilifu. Kama mkulima hawezi kuvitumia viuatilifu kwa usahihi, kwanza ni hatari kwa afya ya walaji. Kwa sababu viuatilifu, unapomwagilia viuatilifu vinakupa hata kwamba ukimwagilia inahitaji siku ngapi ndio uchume yale mazao kwa ajili ya mlaji. Lakini mkulima ambaye ni mbumbumbu hajui kwanza matumizi ya viuatilifu, hajui kuvitumia vizuri. Inaweza ikawa inampa hasara, hajui namna ya kuchanganya yale madawa, hajui aina za dawa gani zinapambana na mdudu fulani. Sasa hiyo yote ni changamoto na ni hatari kwa walaji, maana mlaji yeye anakuta mazao yako sokoni, hajui yametoka kwenye mazingira ipi. Kwa hiyo serikali ingewekeza hapo ili maafisa ugani waweze kuwafikia wakulima. Na kuna kampuni ile ya TPRI inayojihusisha na viuatilifu, wangetufikia na wao wakulima ili waje watufundishe matumizi sahihi ya viuatilifu. Vinginevyo ili nalo ni bomu kwa afya ya walaji.
Katika makala haya tutatazama kuhusiana na kilimo cha bustani, hasa kilimo cha matango na namna gani mkulima anaweza kunufaika na kilimo hiki hasa kikilimwa kwa tija, kama anavyoeleza Mzee Sospeter Malale, msomi na mchumi ambaye aliamua kuacha ajira ya serikali na kuamua kujikita kwenye shughuli za kilimo, ambapo anaanza kwa kueleza ni kwa nini hasa aliamua kufanya uamuzi huo mgumu.
Mimi na hobi kwanza ya kilimo, lakini kilimo kuna fursa nyingi tofauti na wakati mwingine kazi ya ajira. Sawa, ajira unaweza ukafanya ili kupatie kianzio. Na kwenye kilimo, ukijiingiza kwenye kilimo, fursa ziko nyingi. Una uhakika wa hela kwenye kilimo, na unaweza kaamua sasa hivi niende kwenye ngazi fulani ya kupata hela, tofauti na kwenye ajira. Ajira unakuwa mwajiri amekupangia mshahara wako. Kwa hiyo huwezi ukasema sasa nataka ni labda ni double mshahara mpaka mwajiri mwenyewe anavyoweza. Lakini kwenye kilimo ukiongeza maarifa, ukaongeza eneo na kipato chako kinapanda. Unaweza ukawekeza shilingi ukapata shilingi 2. Tofauti na biashara. Biashara sasa hivi unaweza ukawa na mtaji wa shilingi 1000, ukazungusha 1000 ikakupatia shilingi 50, 200 faida yake. Lakini kwenye kilimo unaweza shilingi 100 inaweza ikazaa 100 nyingine. Yaani ndio fursa zilizoko kwenye kilimo.
Mzee Malale ana historia ndefu kwenye sekta ya kilimo cha bustani tangu enzi za ujana wake alipokuwa akilima kwa mazoea, alipopata maarifa kutoka kampuni ya East West Seed, ambapo kwa sasa analima kilimo chenye tija.
Huko nyuma kilimo changu nilichokuwa na kilima, nilikuwa nalima kile kilimo cha mazoea. Lakini tukaja tukapata bahati, tukapata wawezeshaji wa kutupa mafunzo. Ni kampuni ya East West Seed Company. Sasa walivyokuja tukaanza sasa kufundishwa kwa undani maandalizi ya shamba, madawa, uchaguzi wa mbegu ambazo zinaweza zenye tija zaidi. Sasa hapo ndio nilipoona fursa iko kubwa zaidi. Kwa mfano nikikupa tango, huko nyuma nilishawahi kulima tango. Nilikuwa nalima hizi mbegu za kawaida tu, hizi wanaziita OPV, ndizo nilizokuwa nalima. Sasa hizo mbegu unaweza kukuta kwenye mmea mmoja unapata matunda 3 hadi 5. Sasa tofauti na hizi mbegu ambazo kampuni ya East West Seed wamekuja kutuletea, kwa mfano hii mbegu ambayo nimelima sasa hivi hapa shambani inaitwa Grengo F1. Una uwezo wa kupata tango kuanzia 18 mpaka 30 kwenye shina moja. Unaona? Kwa hiyo unaona sasa hapo kuna tija kubwa tofauti na zile mbegu zingine za kawaida ambazo tulikuwa na nani. Kwa hiyo uzalishaji wake ni mkubwa.
Mbegu ambayo imeboreshwa hasa kama hii Grengo F1, uzao wake ni mkubwa kama tulivyosema hapo awali. Tango 15 mpaka 30 kwa mche mmoja sio jambo la kawaida. Ukilinganisha na zile tango zetu za zamani, ulikuwa unapata labda tango 3 mpaka 5 kwa mche mmoja. Kwa hiyo utaangalia mtu ambaye amelima hizi mbegu za kisasa na ambaye ametumia mbegu hizi za kwetu za zamani, utaona ukilinganisha kipato chao kitakuwa ni tofauti kabisa. Huyu atapata kipato kikubwa kwa sababu cha kwanza matunda yake ni makubwa kama ambavyo unayaona hapa, lakini cha pili uzao wake pia ni mkubwa, lakini cha tatu zinastahimili sana magonjwa pamoja na hali ya hewa. Kwa hiyo akitumia mbegu hizi zitampatia faida kubwa sana ukilinganisha na zile mbegu zetu za zamani.
Zao la tango ni moja ya mazao yanayokaa shambani kwa muda mfupi ikilinganishwa na mazao mengine, kwani hutumia siku 45 hadi 60 ili kuingia sokoni, ambapo kwa mkulima anayeanza kujishughulisha na kilimo cha matango anashauriwa kulima zao hili kwani uwekezaji wake ni mdogo ikilinganishwa na mazao mengine.
Tango kama hii ni siku 45, 42 mpaka 45 tayari unaanza kushika hela. Unaona? Sasa niliwahi ile mara ya kwanza kabisa nilianza na miche 60. 60 tu. Lakini mpaka namaliza kuvuna hiyo miche 60 nilikuwa nimepata shilingi 200,000. Kwa hiyo nikaona humu kuna fursa. Lakini kilimo cha tango vile vile kinasaidia kama unataka kulima kwa mfano nyanya. Nyanya inahitaji mtaji mkubwa, madawa, nini, mbolea na kadhalika. Sasa tango inaweza ikakusaidia sasa wewe kulima nyanya. Unaanza nyanya alafu unalima tango. Ndani ya mwezi mmoja tayari unaanza kupata hela ambayo inaweza sasa kutoa mahitaji kwenye ile shamba la nyanya. Utanunua dawa, utanunua mbolea kupitia tango.
Tango ni zao ambalo ni la muda mfupi, ambalo pia ili kwamba mkulima aweze kupata mavuno mazuri, yako mazingira kadhaa ambayo anatakiwa kuyazingatia. Cha kwanza ni apate eneo ambalo lina udongo rafiki, hasa udongo wa kichanga au tifutifu. Lakini kama pia ni udongo wa mfinyanzi, anaweza akaamua kuweka samadi ya kutosha ili udongo uwe rafiki kwa ajili ya uzalishaji wa zao la tango.
Hii tango mara nyingi tunapanda moja kwa moja kwenye namna. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuandaa yale matuta. Unaandaa ile shamba, unachifua, halafu unatengeneza sasa yale mashimo yako, halafu unaweka samadi. Samadi sasa yenyewe huwa inategemea uwezo wa mkulima. Lakini unaweza kuanzia kilo 3 kwa kila shimo za mbolea ya samadi unaweka kila shimo. Halafu mmea hadi mmea inategemea na yenyewe iko katika staili mbili. Kuna tuta lile la mita 1, upana wa mita 1 au sentimita 75 ile la mstari mmoja. Lakini mche hadi mche ni sentimita 50. Kwa hiyo unasia moja kwa moja, unaweka moja kwa moja kwenye shimo tango inaanza kuota. Baada ya kuwa naota, unachimbia sasa hii miti kwa ajili ya ile tango, kwa sababu ni mmea unaotambaa. Kwa hiyo unachimbia miti kila baada ya mashina matatu mti mmoja. Faida ya hii miti kwanza, Tango si linatambaa, yale matunda hayawezi kukaa kwenye udongo, maana kuna wadudu ambao wanaweza kunani. Alafu vile vile inarahisisha hata namna ya kulihudumia lile shamba wakati wa kumwagia nani dawa. Kwa mfano huku bado sijafunga, huku sehemu hii bado sijafunga. Sasa kupita wakati wa kumwagilia dawa inakuwa ni sio kazi rahisi. Kwa hiyo tango linapokaa hivi, namna ya kulihudumia shamba, kuweka mbolea, kupiga madawa, hata kwenye uvunaji inakuwa ni rahisi, kwa sababu tango linakuwa ni la kwenda tu kuchuma moja kwa moja.
Mbali na tango kuwa tunda linalolimwa na kukomaa kwa muda mfupi, lakini pia ni moja ya matunda yenye faida nyingi katika mwili wa binadamu, hivyo kufanya uhitaji wake kuwa mkubwa sokoni, kwani wateja wake ni wengi ikilinganishwa na jamii nyingine za matunda, kwani pia ni moja ya matunda yanayostahimili kukaa sokoni kwa muda mrefu kama yakitunzwa vyema.
Soko la tango ni zuri. Kwa mfano kama nilivyokuelezea, kwa mbegu kama hii tango 18 mpaka 30, na nilishawahi kuna mashine mengine na ziti. Kwa hiyo hata kama ukiuza kwa shilingi 100 100 tu bado ni bei nzuri. Hata 80 kama shamba lako umelitunza bado litakulipa. Yeah. Wanunuzi wanakuja hapa hapa shambani. Wapo wengine wanasafirisha kwenda mbali Bukoba. Sasa hivi nina mteja ambaye anatoka Shinyanga, wanatoka mpaka Singida. Na kwa Kahama hii bado, Kahama mjini kuna Segese, kuna Masumbwe, wanahitaji tango.
Kama ilivyo kwa mazao mengine kushambuliwa na wadudu pamoja na magonjwa, kwa matango pia ni vivyo hivyo. Japo visumbufu katika mazao haya si vingi ikilinganishwa na nyanya au mazao mengine ya muda mfupi, hivyo kufanya kilimo cha matango kuwa moja ya mazao ambayo yanashauriwa kwa mtu wa kipato cha chini kujishughulisha na kilimo cha bustani kama hiki.
Yako mazao kadhaa ambayo unaweza kumshauri mkulima ambaye anaanza na ana mtaji mdogo. Hasa cha kwanza ni zao la tango ambalo tumesema linakomaa kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo kiasi kwamba kama zao linakaa kwa muda mfupi, maanake pia hata gharama yake ni ndogo. Siku 45 sio siku nyingi ukilinganisha na mazao ambayo yanakaa siku 75 mpaka 80. Kwa akianza na zao la tango litamsaidia yeye kutengeneza pesa kwa haraka ili aweze kulima haya mazao ambayo yanatumia gharama kubwa, lakini pia yanakaa kwa muda mrefu. Tango pia inasumbuliwa na magonjwa kadhaa, hasa magonjwa ya fungus. Huko ubwiri unga pamoja na ubwiri chini pamoja na ubwiri unyoya, tunaita downy mildew, powdery mildew. Sasa haya ni magonjwa ya fungus ambayo pia yanazuilika kwa kinga za madawa ya ukungu. Tunaita madawa ya ukungu, lakini ni madawa ya fungus. Haya mkulima atatakiwa kuanza nayo mapema, hasa miche inapokuwa imeshaota, angalau ndani ya wiki moja aanze kutumia kinga hizo ili ziweze kumsaidia asije akapata maambukizi hayo ya magonjwa. Kwa akitumia dawa hizo za kinga zitamsaidia, mmea wake utakuwa na kinga tayari, fungus hawataweza kupata nafasi ya kupasua na kuingia kwenye majani yake, hatimaye kusababisha uharibifu mkubwa. Tumesema tango ni zao la muda mfupi sana ambalo linaweza likamfanya mkulima aweze kutengeneza pesa ndani ya muda mfupi sana na aweze kujikimu katika mahitaji yake. Sasa viko vitu kadhaa vya kuzingatia. Cha kwanza tumesema ni maandalizi sahihi ya shamba. Shamba litengenezwe matuta hasa kwa msimu wa mvua, lakini pia msimu wa kiangazi unaweza kutengeneza matuta mafupi ili yakusaidie kutunza unyevu. Kingine cha kuzingatia ni sasa upatikanaji wa mbegu nzuri ambayo itakusaidia wewe kupata matokeo mazuri. Kwa mfano kama unavyoona hapa, hii ni mbegu ya Grengo kutoka kampuni ya East West. Mbegu ambayo ina uwezo na uzao mkubwa wa kutoa matunda 15 mpaka 30 kwa mche mmoja. Kwa hiyo tango hili hata kama ukiliuza shilingi 100 kwa mche mmoja utakuwa umekupatia shilingi 1500 mpaka shilingi 3000. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani unaweza ukatengeneza pesa nzuri kupitia kilimo cha tango. Tunalima kwa mwaka wote, hasa kwa mazingira ya joto. Mazingira ya baridi tunashauri walime msimu ambao hauna baridi kali sana, kwa sababu sio zao ambalo linaweza likastawi vizuri sana maeneo ya baridi. Lakini kwa maeneo ya joto tunalima msimu mzima. Unaweza ukalima msimu mzima na ukazalisha tu vizuri.
Mtaji mkubwa huko kwenye ununuzi wa mbegu. Kwa mfano hizi tango hizi mbegu tunazonunua hizi nilizopanda hapa, gramu 10 Tunanunua kwa shilingi 30,000. 30,000. Hili eneo nilikuwa nimepanda gramu 95. Sasa gramu 95 ni hela kidogo. Lakini ni hapo tu ndio kwenye gharama kubwa, lakini utakapokuja kuanza kuvuna hiyo gharama yani kama si chochote. Kwa sababu kichuma tu mara moja, kwa mfano kachuma tangu 4,000 kwa 100 100 tayari una 400,000. Tayari umesharudisha hela yako yote ya mbegu. Kwa hiyo kinachoanza kitakachofuatia sasa ni unaanza kutengeneza faida.
Taarifa sahihi za kilimo ni jambo la msingi kwa mkulima yeyote, hasa yule ambaye anaanza shughuli za kilimo, ambapo hapa wanaaswa zaidi kuwatumia maafisa ugani wanaopatikana katika maeneo yao ili wapate elimu ya kutosha kuhusiana na mazao wanaohitaji kuyalima.
Haijalishi wewe umesomea nini, lakini ukiamua kwenye kilimo, kwa sababu wataalamu wapo, kubali kujifundisha. Mimi pamoja na uzee wangu nimekubali kujifundisha, nimekubali kufundishwa, nimekubali kutaka kupata maarifa. Kwa hiyo kila mtu ambaye anatamani kwenye kilimo, kwenye zao lolote analolitamani, ajue masoko kwanza ya ile zao. Je, hilo zao linahitajika sokoni? Je, maarifa gani anayoyahitaji ili aweze kuzalisha kwa tija? Ajifunze namna ya kuandaa shamba, matumizi ya mbolea, matumizi ya viuatilifu, ajue aina ya wadudu ambao ni tishio kwenye hilo zao husika na dawa zinazokubali kukabili ile changamoto. Akishavijua hivyo, mambo yanaenda, Wagogo wanavyosema, yanaenda mswano.
Tunawashauri wakulima wasiende wenyewe tu shambani wakawaacha wataalamu nyuma. Tunawashauri waanze na wataalamu wa kilimo, wamalize pamoja na wataalamu wa kilimo. Hawa watawasaidia kuwaelekeza njia sahihi. Cha kwanza, maandalizi ya shamba, upatikanaji wa mbegu, huduma za shambani, lakini pia hata taarifa za masoko zitatoka pia kwa hawa hawa, kwa sababu wao wanafanya kazi na watu wengi, wanazunguka mahali pengi, watapata taarifa za masoko, watapata pia taarifa za uendeshaji wa mazao shambani. Kwa hiyo wakulima wasiwaache wataalamu nyuma wakaenda wenyewe. Wakiwaacha nyuma, tunaamini hawatafanya vizuri kama ambaye yule ambaye ametembea pamoja na mtaalamu.
Macho yao yasielekezwe kwenye ajira peke yao. Kama akibahatisha kupata ajira, ajiriwe, sawa, hatukatai, lakini fursa iko kwenye kilimo. Tunayo ardhi kubwa kwenye nchi yetu ambayo haijatumika vya kutosha. Kwa hiyo fursa iko huko. Kama mtu anaweza akapata kamtaji akawekeze huko kwenye kilimo, huko ndio kwenye fursa, na ni ajira ambayo ni ya kudumu, ili mradi ajue kuzichanga karata huko kwenye kilimo.
Wakulima hawa pia wanatoa ombi kwa serikali.
Wakitaka wapate matokeo makubwa ni kuwekeza kwenye kilimo cha uhakika, watengeneze miradi ya umwagiliaji, wachimbe mabwawa, wachimbe visima virefu kwa ajili ya watu kujiajiri huko. Tena serikali itapunguza pressure, ikitengeneza miundombinu vizuri huko, kwanza itapata kodi kutoka kwenye kodi ya kutosha kutoka kwenye kilimo, lakini vile vile hawatakuwa na pressure tena ya vijana ambao wamekosa ajira. Kwa sababu tunayo ardhi ya kutosha, hali ya hewa nzuri, maji yapo. Maji yapo, yawe ya kutoka chini, yani underground water, lakini vile vile hata ya mvua, lakini kuna chemichemi. Sasa changamoto labda ambayo vijana kama serikali ingeweza kufanya ni kuwekeza kwenye miundombinu ya umwagiliaji. Serikali ikiwekeza kiasi cha kutosha kwenye uchimbaji wa mabwawa, kwenye visima virefu, kwenye uvunaji maji ya mvua, nafikiri hatutakuwa na changamoto tena ya ajira kwenye hii nchi, kwa sababu ardhi tunayo ya kutosha. Kwa hiyo swala la kutegemea ajira peke yake ya kuajiriwa, serikali ikiwekeza vya kutosha kwenye miundombinu ya umwagiliaji, swala la ajira itakuwa ni historia.
Lakini vile vile waangalie mfumo wa elimu tulionayo. Mfumo wa elimu tulionayo inatengeneza waajiriwa. Kwa nini sitengeneze waajiri? Maana ingekuwa inatengeneza wasomi ambao wao wamejikita kwa ajili ya kuajiri watu wengine, changamoto ya ajira itaisha. Kwa sababu siku za nyuma, enzi zetu wakati tunasoma, kulikuwa na mashirika ya umma yalikuwa kibao. Kwa hiyo fursa zilikuwepo kwenye ajira, lakini mashirika ya umma yako wapi sasa hivi? Yako wapi? Si yameisha. Kwa hiyo serikali watengeneze miundombinu, wawezeshe maafisa ugani waweze kuwafikia wakulima. Vile vile wataalamu wa mambo ya madawa wawawezeshe waweze kuwafikia wakulima, kuwafundisha namna ya matumizi mazuri ya viuatilifu. Hii serikali isipofanya hivyo ni hatari hata kwa afya za hao hao wakubwa wa kwenye serikali, kwa sababu wanatumia mazao ya kutoka kwa wakulima hao hao ambao ni mbumbumbu. Ni hatari.
Mtazamaji, bila shaka umekuwa na wakati mzuri katika ufuatiliaji wa makala haya ambayo yanatamatika. Hadi wakati mwingine, mimi ni Baraka Ngofira, mwandaaji na msimulizi wa makala haya. Kwa heri kwa sasa.